Chuo hiki kinajengwa kwa pamoja na vyama sita vya ukombozi kusini mwa Afrika na tunashirikiana na chama cha kikomunisti cha China CPC. Vyama hivyo ni MPLA cha Angola, SWAPO Namibia, ZANU PF Zimbabwe, FRELIMO Msumbiji, ANC Afrika Kusini na CCM kwa Tanzania. Na matarajio yetu ni kwamba kufikia mwaka kesho mwezi wa 6 hadi 7 tutakuwa tumekamilisha ujenzi na tutaanza kufanya mafunzo. Jina la chuo hiki ni Mwalimu Nyerere, Chuo cha Uongozi cha Mwalimu Nyerere, Mwalimu Nyerere Leadership School. Na chuo hiki kitakuwa na jukumu la kutoa mafunzo kwa viongozi, kuandaa viongozi wajao katika vyama vyetu ili viongozi hao waweze kuwa na uelewa wa historia ya mapambano ya ukombozi wa bara la Afrika, ukombozi wa kisiasa, na sasa hivi tuko katika hatua muhimu sana ya ukombozi wa kiuchumi. Na tumechukua fursa hii pia kushirikiana na vyama hivi sita kama njia ya kuwaenzi waasisi wa mataifa yetu walioongozwa na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na mwaka huu Mwalimu Nyerere anatimiza miaka 20 tangu alipoaga dunia, na pia tumeshiriki katika ufunguzi wa mkutano wa SADC ambapo mwenyekiti wetu wa chama na rais wetu amekuwa mwenyekiti na ametoa hotuba nzuri sana ambayo ningependa waandishi wa habari pia muweze kuitangaza ili wananchi waijue. Kwa hiyo Tanzania tumeshika uongozi wa SADC na tunaishika katika kipindi muhimu sana katika harakati za kuleta maendeleo ya walio wengi.